Tarehe 11 ya mwezi wa 4 2022, ikiwa ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, ni kukusomea kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yasafishia njia ya ubingwa Yanga, Luludiva aomba mashabiki kuvumilia, na Azam kutokumtimua kocha wao. Habari nyingine nasema Yanga yatinga nusu fainali FA ni kwa matuta dhidi ya Geita Gold. Man City, Liverpool hakuna mbabe. Serikali yazipa neno timu za madola. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga njia nyeupe mbio za ubingwa. Abdul Sauko wa Yanga afariki dunia. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Waziri Mchengerwa asema watoto wenye usonji wana haki kama watoto wengine. Pablo kuvunja rekodi Simba Sports Club. Ni ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Polisi Tanzania yaibana Simba Sports Club ushirika Moshi. Sudan wenyeji michuano ya CECAFA baada ya miaka 9. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kama vipi njooni, Diarra aipeleka Yanga nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Pablo awazuga Orlando, Simba ikibanwa Moshi. Ni taarifa zikidai kuwa makachero wa timu ya Orlando Pirates walikuwepo ushirika Moshi kuiangalia Simba inacheza namna gani ili waweze kuja kuwatungua nyumbani. Marufuku mpya ya Morrison Sauzi. Na habari nyingine nasema kombe la Azam Sports Federation Cup leo Jumatatu, Coastal Union versus Kagera saa 10 kamili jioni. Coastal Kagera kazi ipo Tanga. Ubingwa England bado sana. Za Sport likipambwa na habari kubwa inayosema Simba ngoma ngumu. Guardiola asema Man City inahitaji ubingwa Ulaya. Simba ya banwa na Polisi ligi kuu bara. Malindi kwenda Dodoma Aprili 23. Na habari nyingine nasema Yanga wasema mapambano yanaendelea. Real Madrid yamng'ang'ania Haaland. Na Rais ZFF ahimiza maendeleo ya soka. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kiungo Mnigeria amuondoa Lwanga Simba, ni yule aliyemanula bao la mita 20. Mwenyewe aweka wazi kila kitu, ahitaji Azam FC. Hofu ya tanda Yanga Saido kusajiliwa Simba. Kiporo cha Simba chachacha waipa faida Yanga watoka suluhu ya 0-0. Nabi aikosa mechi ya Simba ni baada ya kupigwa kadi nyekundu. Yanga yaitangulia Simba nusu fainali FA. Na Wagiriki wawatibulia Simba kwa Mwamnyeto. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 4 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.